Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuzipata habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Basi moja kwa moja unakuja kuzikuta hapa Fety Media. Cha msingi tu uwe ni mtu ambaye usha subscribe Fety Media channel, lakini pia ku turn on notifications. So ukifanya hayo yote, basi unaingia katika ile list ya watu ambao wanakuwa wakizipata habari zetu kila uchao, haijalishi muda, anytime sisi tunakinukisha, tunakiamsha. Sometimes unaweza kusema kwamba eti tukutane next day. Hapana, hatuna hizo kitu sisi. Chochote kinachotokea, iwe midnight, iwe mchana, iwe muda wowote, mahala popote, tunakiamsha kwa ajili yenu wadau wa Fety Media. Hatuwezi tukawasubirisha kitu kimetokea hapa tushindwe kuwasubiri, tushindwe kuwapa, tuwasubirishie for what? For what reason? Nani yetu sisi ni kuhabarisheni nyie kila kinachokuwa kina happen. So hakikisha umesubscribe na kutana on notification. Tuko na habari za michezo humu ndani, mikasa, burudani na vitu vingine kede kede vingi tu ambavyo mmeviona, lakini vingine hamjaviona, vinakuja mtaviona. Kaa hapo hapo, usibanduke, usikae mbali kabisa na bidii yako hii pendwa ya Fety Media. Niko na mwenzangu Mjerastin, nimpe wasaa wa kuzungumza naye mawili matatu. Baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kwenye lile jambo ambalo limetukutanisha. Huwa tukutanagi tu hapo kwa ajili ya kupiga story au kumzungumzia tu mtu ambaye hana impact kwa upande wenu wadau wa Fety Media ambao mnafuatilia. Hapana, kila kitu ambacho tunakuwa tunaleta hapa basi bodi itakuwa imekiconfirm kwamba you have to speak kile kitu ambacho kimewapeleka hapo. Ni kikubwa mno na ana wish you upate kukijua. Kaa na sisi mpaka mwisho kwenda kupata kujua ni kipi hicho ambacho tumekusogezea siku hii ya leo. Sisi wana Fety Media tuwe pamoja. Asante sana. Dear Austin, it's your time now.
Kwanza kabisa niwakumbushe waweze kusubscribe kwa sababu watakuwa wamejirahisishia kuwa wa kwanza zaidi kupata habari zetu, kwa sababu watakuwa wamejipatia kiuharaka zaidi. Yeah. Kitu kikubwa ambacho tumewaletea siku ya leo ni habari ambayo inamhusu msanii kutoka Kings Music. Yeah, Alikiba huyo ambaye ni CEO wa Kings Music na rais kama sikosea wa Crown FM na Crown TV. Yeah.
Okay, sawa sawa. Apart from Crown na everything, let's stick kwenye mziki wake ambao ndo umemtambulisha miaka nenda miaka rudi. As you remember, hakuanza na masuala ya media, alianza kama mwanamuziki, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda tukazidi kumuona katika mambo tofauti tofauti. Tukamwona katika movie fulani ya Mlembo Kikojozi alikuwepo mule. Kwa hiyo siku zinazozidi kwenda akaamua afungue na yeye media yake ili mradi tu ajili watu naye apate chochote kitu, maisha apate kusonga. Umri unaenda, Alikiba hawezi akasema atasimama stejini miaka yote, ataimba siku zote sauti, hapana. So amejiongeza kama kijana kujiajiri, kuajiri na watu wengine pia. Pia apart from that, kuna hii kitu ambacho kina trend kwa sasa, nyimbo yake ya Mahaba. As you know, alikuwa ameachia
Mwaka mmoja.
mwaka mmoja, right? Lakini wimbo huo umevunja rekodi na kufikisha total ya streams. Streams anakwambia imefikisha streams milioni 87 katika mitandao ya Boomplay ambayo ina streams milioni 47.8, YouTube ina streams milioni 38, Spotify ina milioni 2, Apple Music ina 559,000, Audiomack ina milioni 3.18 na TikTok ina 813,200. Bongo Flava inaenda wapi kwa upande wako unavyoona? Sababu mitandao ambayo imetaja hapa nikienda moja kwa moja, ambao wabongo wengi hatunaga mpango mzima wa kwenda kupoteza pesa zetu kulipia kwa ajili ya kupata muziki. Nazungumzia Boomplay, Spotify, Apple Music na Audiomack. Imekuwa ni mitandao migumu sana kwa fans wa Bongo kwenda kujiunga huko kwa sababu kuna swala zima la kulipia. Wewe unadhani kwa hizi tu hatua hapa ambazo zipo hizi milioni 47.34 na wapi na wapi na wapi, muziki wetu uko wapi? And I'm sure people walioko humu wengi katika Spotify, Audiomack na Apple Music, wengi sana ni wadau kutoka nchi za nje huko.
Pia na Bongo na wenyewe pia sasa hivi washaanza kunyanyuka.
Few of them, wachache wao.
Sema hapo kwa hapo inaonyesha kabisa mziki unaenda nje sasa hizi, kwa sababu kwa mfano kama Alikiba kibongo bongo ashatoboa kitambo tu. Yeah, kibongo bongo ashamaliza, Kiafrika ashamaliza, hapo anaenda nje worldwide zaidi. Kwa hapo inaonyesha kabisa mziki wetu unasikilizwa sana. Yeah.
Mziki wa Alikiba personality unaenda wapi sasa?
Unaenda dunia nzima tunaweza kuona Bongo Flava sasa ndio inaenda kutambulishwa kwa sababu Alikiba ndo mfalme wa Bongo Flava kama tunavyojua, ukubali ukatae, na hii ni nyimbo ya Bongo Flava kabisa hii Mahaba ambayo ina stream wao. Kwa hiyo inaonyesha kabisa huu muziki wetu unapendwa, lakini haujapata support kubwa yani. Yeah.
Na support ambayo naizungumzia ni support hivi, maana ukizungumzia kipindi cha nyuma it was a Bongo Flava ina bang huku na bang kule, makolabo ya Bongo Flava. This time around tumeona wanafanya, lakini kwa uchache sana. Ngoma ambazo zimekuwa zikitrend sana ni za kuruka na ngoma zenyewe ni ya mapiano, na zimekuwa ni ngoma nzuri zenye faida sana kwa upande wa wasanii pia. That's why more stick sana huko. Unadhani hii pia inapeleka wapi mziki wa Bongo Flava? Ile tone, ile flavor yenyewe kutoka Bongo inaelekea wapi?
Ndo kama tunavyoona hivi wachache wanapambania kama hivyo kina Alikiba kina nani wanaipambania Bongo Flava weze. Japokuwa Bongo Flava ni wanasema ni nyimbo zote, kwa kuna hip hop kuna nini kuna nini, lakini kuna ile Bongo Flava lili yenyewe ambayo Alikiba anaimba na ameimba, tunaweza kuona ameachia hadi EP yake pia imekubalika. Kwa hiyo unaona kabisa muziki wa Bongo Flava bado upo na unazidi kunyanyuka, japokuwa sio kwa kasi kama mapiano ilivyoshambuliwa. Aisee, mapiano yanapigwa kila sehemu na kila muda lazima waisikie.
Bado kuna watu wanaamini kwamba level ambayo yuko Alikiba kudeserve kuwa hapo, kwamba alikuwa anahitajika awe zaidi ya hapo alipo. Nadhani kitu kipi ambacho kinamkwamisha au wamekiona kinamkwamisha Alikiba kufika huko ambako wao wanaona alikuwa anadeserve kufika?
Unajua polepole ndio mwendo, ila watu ambao wanamlaumu ni watu ambao unakuta wanaimba mapiano. Kwa hiyo ndio watu ambao wanakimbilia mbele, afu baadaye hizo nyimbo zina kweli utaenda, lakini baada ya muda mfupi utasahaulika. Ndio maana Alikiba kitu ambacho kinamsaidia hicho, kwa sababu anaimba muziki lili, kwa hiyo inamsaidia, unakuwa unasikilizwa muda wote. Ndio kitu ambacho kinamfanya hata asipotoa ngoma akikaa miaka 5, ngoma zake bado zitaendelea kusikilizwa, tofauti na mapiano. Kila siku zinatoka mpya, mapiano midundo mipya, mtu unamwona mapiano maana anahamia huku, kwa hiyo itabidi utengeneze mashabiki wa kuzoea katika sehemu moja. Yeah.
Kuna watu wanakuambia Alikiba amelizika na ndio maana ameamua akae kwa kutulia kufanya mziki wake ambao umekuwa ukimtambulisha always mipaka na ndani ya Tanzania. Wewe hii unaizungumziaje kulizika kwake, amelizika kwa njia ipi haswa? Maana kuzungumzia kama Mija Diamond yanao, lakini kupoa hapoi.
Amelizika na muziki wake, sio kwamba atamalizika labda afanye nyimbo. Tunaona kila siku anafanya nyimbo ya zinatoka, tunaona kuna muda anapumzika. Kwa muda ambao anapumzika anakuwa anafikiria afanye kitu gani kikubwa ambacho kitaishi miaka buku. Ndio maana unakuta nyimbo ya Alikiba ya mwaka 2010 mpaka leo mtu anaisikiliza. Cinderella zinasikilizwa leo kesho. Sijui ile nini ile wanaita ile Mapenzi na Dunia zinasikilizwa, Dushelele. Yaani ni ngoma ambazo bado zina moto yani. Yeah.
Legacy ipi ataiacha leo na kesho? Anaweza asiwepo kabisa au akaamua stop kwenye masuala ya music, abezi huku alipo kwenye swala zima la habari. Tunaonana na Clown TV, Clown FM, Clown Media.
Yani yule pale, yani ni unapomwona Alikiba sasa unaona Bongo Flava, unapomwona Alikiba sasa unaona mziki ambao upo real. Na kitu chingine yani jamaa yule ana kipaji hajaforce. Ukiangalia hata katika performance zake, yani ni mtu ambaye anakuaga na ana yani nisemeje, si yani ana feeling, yani mtu unaitazama yani una wish yani ungekuwa wewe, unajua yani anakonga nyoyo yani za watu. Yeah.
Nikushukuru sana, asante sana ndugu yangu.
Asante.
Nisingependa kumaliza bila kuwashukuru ninyi ambao mlikuwa mko na sisi sambamba kabisa, hamjasubutu kutuacha hata sekunde. Nikushukuru sana na nikuahidi mambo mengi makubwa mazuri nakuja kwa ajili yako. Stay tuned. Fety Media, better for life.